Mr. Speaker, kabla hujaanza kuhesabu madakika, allow me to recognize wewe kama speaker wetu hapa Ruben and your entire team. Mheshimiwa the incoming MP namjua, ananijua vizuri sana. The incoming MCA wa Ruben wa Imara Daima ananijua, na uniruhusu niende direct kwa motion. Bunge power. Bunge power. Mr. Speaker, OSORO amesema Matiang'i atoshi. Na ndani ya cabinet tuko karibu na ma-CS karibu 24. Na Ruto hakumpea. Ruto hakupea OSORO CS. Na Matiang'i alipewa CS. Matiang'i na OSORO ni nani anaweza kuliko mwingine? Si ni Matiang'i? So tunataka kuambia OSORO, hiyo kiti ako nayo ya term mbili, mwisho yake ni 2027 tarehe 8. OSORO ujue hiyo. Mwisho ya kiti yako ni tarehe 8 2027. Wewe sio mbunge tena, mbweka mbweka kwa hii masiku imebaki. Bunge power. Niende kwa hii maandamano ya juzi. Kwanza nishukuru Gen Z wote, Gen Z hai. Gen Z hai. Niwashukuru sana kwa kutusaidia kusukuma hii mtu. Hii mtu sukuma kabisa. Sukuma karibu anaenda kuinua mkono. Hii saba saba tunaenda. Sukuma ikiwezekana, niliona mlifika Status Girls. Ikiwezekana ongezea mita 500 mbele. Sioni akifika huko tunasema Gen Z hai, we stand behind you. Because we never knew there come a time our young generation will come and say they can't see their future. Sisi tuna shida, lakini kama they cannot see their future, sasa sisi tunawaambia nini? Kenya power, bunge power. Sasa mniruhusu nitume ujumbe kidogo kwa Mheshimiwa Rais kama Khalwale mwenye ametoka Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso Sub County. Nimwambie Mheshimiwa Rais, kuna mwimbaji mmoja aliimba Tanzania, anaitwa Rose Muhando. Alisema na alianza na kusema kweli. Akasema kweli, pasipo na maono taifa huangamia. Na akasema pasipo na ushauri taifa huanguka. Alimalizia kwa kusema anaombea nchi yake. Na sisi Mheshimiwa Rais tunataka kukuambia. Imeisha, 1 minute tafadhali. Sisi Mheshimiwa Rais tunataka kukuambia, si usikize hii watu ni nini inafanya waandamane. Si usikize hii watu ni nini inafanya waseme one term, na hakuna rais ambaye huenda one term. Nikimalizia, niambie Wakenya, before Saitoti died, alisema there come a time a country becomes more important than an individual. I think Saitoti prophesied this side, this time. This is the time Saitoti prophesied. Hiyo utabiri haukuwa wa 2032. Take it. Ilikuwa ya saa hii 2027. Now we are going to voice out that voice that Ruto must. Shikeni hizi speaker zenu.